Mtazamaji wa WEMU Online TV, ni bondia Emmanuel Mwakyembe. Umewahi kupigana tuseme mashindano mangapi?
Nilipigana mapambano 18.
Lipi unalolikumbuka ulilifurahia sana?
Pambano ambalo nalifurahia sana ni la mwisho la tarehe 27 mwezi wa 5. Nilicheza vizuri sana. Mimi sometimes nikiangalia najiona kama sio mimi. Lakini naamini walimu jinsi walivyokuwa wamenitrain na mazoezi nilivyokuwa nimeyazingatia ndio hicho ambacho kienda kutokea.
Mtazamaji wa WEMU, hapa ni Manzese, uwanja wa Ukombozi, lakini Sifa Gym, au sio?
Ukombozi, Sifa Ukombozi. Sifa Sifa G.
Ehe, Sifa Gym ama boxing. Hapa mabondia wote wanapatikana hapa.
Yeah.
Mabondia chipkizi unawaambia nini wanaokutazama?
Mabondia chipukizi kitu ambacho nawaambia, cha kwanza wazingatie discipline. Discipline, nidhamu, alafu waachana na makundi ya ajabu ajabu, masala masigara, mapombe, manini, achana na havina nafasi kwa time hiyo, kwa sababu ndio unatengeneza. Na hata kama ukija kutengeneza havina maana. Yaani hakisha uko mwishoni huko ushafanikiwa na nini, unaweza kusema yeye ngoja nitumie hiki kutokana na 1 2 3, lakini bado havina nafasi. Kwa hiyo discipline, acha makundi ya ajabu ajabu, kutoka bondia mzuri, jitume.
Zamani watu walikuwa wanasema boxing ni kujifunza sijui wizi, ujambazi. Unawaambia nini watu wenye mawazo kama hayo?
Hapana, hapana, kwa sasa hivi mchezo umefika sehemu mbali sana. Kwa hiyo haya mawazo hayatoe. Yaani mchezo wa boxing sasa hivi umekuwa ni ajira kama ajira zingine. Masuala haya yalishapitaga na muda. Kwa hiyo sasa hivi makampuni wajiingize tu na mameneja ikiwezekana waingie sana, wafanye hivi vitu, wasimamie watu. Mabondia sasa hivi wanajituma.
Wapenzi wa Mwakyembe unawaambia nini wanaopenda kukutazama?
Okay. Wapenzi mimi niwaambie, najua amenimisi sana toka mwaka jana mwezi wa 5 tarehe 27. Najua amenimisi sana. Kwa nini Mwakyembe nani? Na sio hivyo, wengine wananipigia mpaka simu. Mwakyembe mbona kimya hivi na hivi, lakini changamoto kubwa ni kukimbiwa na mabondia. Ila mwaka umegeuka mwingine, kuna jambo linakuja. Kwa hiyo watulie na nitaweka wazi likishakaa jambo, nitaweka wazi, nitatuma kwenye mitandao ya kijamii, wataona nini kinakuja na watafurahia, sababu sitakagi unyonge mimi nikiwa kwenye lingi.
Na ungetamani pengine sasa hivi ukaambiwa Mwakyembe njoo upigane, ungemchagua bondia gani?
Kwa hapa Tanzania.
Ama ungemchagua ndugu yako Idi Pialali?
Ghafla no bani ghafla njoo upigane.
Ehe.
I don't know, hapana.
Hamna kitu kama hicho.
Kuna kitu kama hicho. Hata kama mbondia mdogo inabidi mheshimu. Lazima kuna muda wake wa maandalizi.
Na serikali ungependa kuiambia nini wakati huu?
Serikali tu wajitokeze kwa wingi, wazidi kwa meneji mabondia, wasimamie na wafuatilie sana haki za mabondia. Haki za mabondia zipo machachari sana, zina crosiwa tu. Watu wanatanguliza sana hela mbele. Kwa hiyo yani waangalie vizuri mchezo wetu, waheshimu kama michezo mingine. Nadhani kuna vitu watavibaini tu kwenye mchezo, lakini mchezo sasa mpaka ulipofikia sio mbaya, tunashukuru Mungu. Sasa hivi Mwakyembe akiwa anafight anafuata mpaka nyumbani, sio mchezo.
Kwa mtu akitaka kukupata, hebu mkumbushe anakupata gym gani?
Aje Sifa Boxing hapa atanipata.
Iko wapi?
Ipo Sifa, iko Manzese hapa. Ukifika hapa Manzese hapa Tip Top utaambiwa Ukombozi shule ndio umefika. Ukifika tu unaulizia tu bana anakufanya mambo yote Mwakyembe au Pialali, unaambiwa pale. Kija hapa unyama sana, unakuja hapo naungana na sisi. Yeah.
Asante.